Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kama kuna viongozi ambao wapo taabani sasa hivi ni viongozi wa the United Opposition wakiongozwa na former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tunapoelekea pale mwaka wa 2027 ama kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka ujao, inaonekana haitakuwa ni rahisi kwa hao viongozi wa the United Opposition kufanya kampeni zao kwenye baadhi ya maeneo hapa nchini Kenya. Kwa mfano, siku ya leo watazamaji wangu, kuna fujo na vuta ni kuvute ambazo zimeshuhudiwa kule upande wa Nakuru baada ya Rigathi Gachagua kufika pale na msafara wake, wakaanza kupigwa mawe, wakaanza kuvamiwa na goons mpaka wakalazimika ule msafara usiendelee na ile safari, kwa sababu yale magari ambayo walikuwa wanayatumia yaliweza kuharibiwa kiasi ya kwamba hayawezi yakatumika na kuendelea na hiyo safari. Kabla sijawafahamisha kwa kina watazamaji wangu kuhusiana na vile hali imekuwa siku ya leo wakati Rigathi Gachagua ameingia tena ground kuendeleza ziara zake za one term, kuendeleza mikutano zake za kupinga serikali ya Kenya Kwanza, ningependa kukuomba uweze kulike video na pia uweze kushare, ndiposa watazamaji wengi waweze kujua yale ambayo yanaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Kweli itakuwa ni rahisi kwa the United Opposition tunapoelekea pale mwaka wa 2027 ama mambo yatazidi kuwa magumu? Kama kuna kiongozi ambaye amekuwa akiwindwa tangia tu atolewe ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ni former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua pamoja na timu yake ya the United Opposition, tunapoelekea kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027, italazimika sasa wakuwe makini, waitishe usalama zaidi, kwa sababu inaonekana kampeni zao hazitakuwa rahisi kabisa. Vile ambavyo haya magenge goons wanaendelea kuongezeka kwenye mikutano ya kisiasa, haswa kwenye mikutano ya the United Opposition, ni jambo ambalo linazidi kuleta wasiwasi kuhusiana na usalama wa hawa viongozi, kwa sababu lile tukio ambalo limetokea siku ya leo kule upande wa Nakuru County, kama wale magoons, yale mawe ambayo walikuwa wanarusha ndani ya magari, kama yangewapata hawa viongozi, sasa hivi tungekuwa tunaongea mambo tofauti. Na sio guni mmoja, unaona walikuwa wamepangwa, na Rigathi Gachagua tayari ameexpose ni nani ambaye alikuwa ametuma hawa goons. Mbunge wa Nakuru West Mheshimiwa Arama ndio anashukiwa ya kwamba alikuwa ametuma hawa goons ili wakuje kumvamia former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua pamoja na timu yake ya DCP wakati wanaingia kwenye mikutano zao za amani. Hatujui ni kwa nini inakuwa ni tishio kwa DCP pale Mlima Kenya, inakuwa ni tishio kwa Rigathi Gachagua, kwa serikali ya Kenya Kwanza, kiwango ya kwamba viongozi wanatumia goons ili wakuje kumvamia yeye, akuje afanye siasa zake aende, yule mwingine akuje afanye siasa zake na aende, na hivyo ndio tutakuwa na nchi ambayo ni ya amani. Yale mambo ambayo yanafanyika sasa hivi ama mambo ambayo yanafanyika kabla ya uchaguzi ujao mwaka wa 2027 ndio yatatupatia picha kamili ya vile hali itakuwa hiyo siku ya uchaguzi na baada ya hiyo siku ya uchaguzi. Nataka nikupatie fursa uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua akizungumza siku ya leo baada ya kuvamiwa na goons kule upande wa Nakuru West, ambapo timu yake ya DCP ilikumbana na goons ambao walikuwa wamejihami na mawe, magari yakavunjwa, magari yakaharibiwa. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu hakuna kiongozi yoyote ambaye ameweza kujeruhiwa. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
DCP ni chama cha amani. Tulikuwa tuko na mkutano pale Nakuru Town West. Huyu mjumbe huko anaitwa Arama akapanga wakora wakapiga gari zetu mawe. Mimi nataka niseme Arama, hapana jificha kwa Jubilee. Wewe ni mtu ya Kasongo ndio unapiga gari mawe. Wewe ni mtu ya Kasongo. Harambee! Harambee! Huyu Arama aende asiende? Iko hadi ya Town West hapa, iko hadi ya Nakuru Town West. Huyu Arama asipewe kura hata moja, ni mtu ya Kasongo. Harambee!
Na mimi nasema iko wajumbe wengi sana wanajificha kwa vyama ya United Opposition. Huyu Arama anajificha kwa Jubilee, anajificha kwa Matiang'i, lakini si mtu ya Jubilee, si mtu ya Matiang'i, ni mtu ya Kasongo. Kwa sababu ukiona mtu anapiga msafara ya Riggy G mawe, huyo ni mtu ya Kasongo. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Arama aende, aende? Harambee! Harambee! Nakuru hey! Wacha kusukumana hapo. Nakuru hey! Huyu gavana anaitwa Susan Kihika ni mtu ya Kasongo, akiwa na bwana yake wameiba hospitali ya Nakuru War Memorial. Ni mwizi si mwizi? Kihika ni mwizi si mwizi? Yeye na bwana yake wamechukua kandarasi yote ya County Government of Nakuru. Hakuna mfanyibiashara wowote wa Nakuru anafanya biashara na county government. Susan Kihika na bwana yake ndio wanafanya hiyo kazi. Tena huyu Susan mtu ya Kasongo ni msaliti wa jamii yetu. Ni msaliti si msaliti? Aende asiende? Susan Kihika ni one term si one term? Wangapi wanasema Susan Kihika aende, aende?
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo kule upande wa Nakuru. Ni jambo ambalo lingekuwa mbaya zaidi endapo Rigathi Gachagua kama angepatwa na hizo fujo na ghasia ambazo ziliweza kufanyika kwenye baadhi ya viongozi wa DCP. Bado watazamaji wangu, serikali inaendelea kusema kwamba itakabiliana na goons, lakini unaona kwa njia moja ama nyingine viongozi wa hii serikali ya Kenya Kwanza ndio wamekuwa mstari wa mbele kupanga hawa goons wakuje kuvamia wale ambao hawasupport serikali ya Kenya Kwanza. Ulisikia hapo jana watazamaji wangu nikikuelezea kwamba waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen ametoa onyo kwa public servants, ametoa onyo kwa maofisa wa polisi, wewe ukipatikana unaimba one term utakuwa unafutwa kazi. Hapo ndio tunaelekea kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa kule Homa Bay County ambako Edwin Sifuna pamoja na timu yake ya Linda Mwananchi wanatarajiwa kufika huko hii Jumapili ya tarehe 16. Kuna viongozi wamekuwa wakitishia wananchi wasihudhurie mikutano za Linda Mwananchi. Ukionekana umevaa t-shirt eti wewe utakabilianwa na wewe utapokonywa hiyo t-shirt ichomwe. So unaona mtazamaji wangu, kuna dalili ya kwamba kuna fujo na ghasia ambazo zitakuwa zinashuhudiwa kule Homa Bay County, na hili ni jambo ambalo linastahili kukemewa, kukashifiwa na kukataliwa kabisa. Nchi ya Goonism, watazamaji wangu, haiwezi ikafika mahali. Hatutaki kukua kama Haiti kwa sababu sio mara moja na sio mara mbili. Former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua amekuwa akisema kwamba endapo hawa goons wataendelea kuachiliwa hivi, basi nchi ya Kenya haitakuwa tofauti na Haiti ambako maofisa wa polisi walikuwa wameenda kuleta amani na utulivu. Na komea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani ama mnaona vipi kuhusiana na hili swala la goonism ambalo linazidi kufanyiwa kwenye mambo ya kisiasa, vile ambavyo viongozi ambao wanapinga serikali ya Kenya Kwanza wanazidi kukumbana na masaibu. Goons wanaendelea kuwa kikwazo, wanazidi kuwa tishio kwa mikutano za amani za hawa viongozi wa Linda Mwananchi, viongozi wa DCP na viongozi wote wa the United Opposition. Unaona kweli itakuwa aje tunapoelekea pale mwaka wa 2027, kwa sababu kama serikali iko kimya na ili swala, goons wanaonekana hawachukuliwi hatua zozote. Sasa nani ambaye atakuja kuwalinda hawa viongozi wetu pale ndani ya the United Opposition? Je, ni wananchi ama wewe mtazamaji wangu unaona ni serikali inastahili kutia mkazo na kuhakikisha kwamba hawa goons wanakamatwa na kufikishwa mbele ya sheria? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena jiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.